Niaje wasee? Mimi huamka kila ngware. Naamka, naoga, nasosi kabreko, nateremka pale down, naishia works. Wewe unaamkanga kila siku, maybe unapiga kabreko, maybe umehata kushawa, ama una maji, like, ama uko na maji, unasosi, unaingia matri, unaishia mahali. Unarudi unasikia vibaya, unaishia hosi. Hapo ndio mi na wewe kutana. Si kutana kwa hospitali. Si kutana kwa hospitali juu ya shida mingi sana. Mi naendanga sababu ya janta. Wewe unaishianga kwa sababu unasikia vibaya. Lakini nimekaa hii miaka yote nimekuwa job na realize unajua nini? Kuna vitu zinakuletanga kwa hii hospitali zenye saa ingine yenyewe tukaweza kuketi pamoja tuanze kucheki kwa nini tumefika hapo, tunaweza fanya kitu inaweza kutuokolea sana. Na sasa over time unapata wase wanaumia juu ya kitu preventable. Wase wanaumwa na mwili kwa sababu ya kitu preventable. Wase wanajua ni kitu preventable, lakini saa ingine inakuwa tu sasa situation imefika mahali inabidi msee afanye hiyo shughuli yote. Lakini dakika ya mwisho tunakutana kwa hosi, do inatumika, pressure inapanda, kuna maneno mob, na dakika ya mwisho either msee anatokanga hosi amepona ako na mabill, ama anatokea ile mlango ingine yenye anakuanga ashafunga macho na mwili imepoa. Mi nimechoka na hii story. Mi nimechoka kushindanga kila siku, nashinda tu nimetibu raia, raia wangekuwa kwa wax mahali wanajiokolea. Na saa hii ndio nimefika mahali leo sasa nimesema hapana, hii naeka chini. Hii kabuti natoa. Saa hii nimetoa nimemaliza. Leo nakuja mbele yenu ka daktari wa mtaa. Nataka tukam tuketi na nyinyi base. Tuketi chini tu discuss ma ailment fulani na mambo mingi sana yenye inakuanga kwa society, yenye inatuumiza. Wewe binafsi, wewe na familia yako, wewe na community yako, wewe na society yako, wewe na nchi yako. Mi ni Mkenya na nataka ku make difference. Mi ni mganga true, lakini pia mimi ni daktari wa mtaa. Nataka TukutaneTuskizaneTuelimishane tushaurianeTushughulikiane, sababu a healthy nation is a prosperous nation. Wazi jo, tuonaneni wasee.
Half a next man wife.